Kukabiliana na haya kwa kupeleka viongozi wawili. Alitangulia CEO Senzo Mazingisa, alitangulia kuandaa mazingira endapo kama hali hii ambayo imetokea jana ingeweza kutokea, na ndio kitu ambacho kimejitokeza jana tumeshuhudia. Nafikiri Yanga washajiandaa kisaikolojia, sasa ni kama kuna distraction zozote ambazo zinaweza zikawavuruga katika maandalizi ya mchezo siku ya Jumapili.
Lakini tunaangaliaje mchezo wenyewe? Na inatajwa kwamba Rivers bado kuna wachezaji kama wanne hivi wako nchini bado.
Na mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu hususani kwa timu zote, ingawa Rivers wana 50% wameshatanguliza, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu hususani kwa upande wa Yanga. Yanga kama wakiingia wanaenda kwa presha zote, wasipoheshimu Rivers kama timu ambayo wameshaiona, basi watakwenda kuaibika. Lakini vile vile Rivers sio kwamba wataibeza sana Yanga kwa sababu wamekuja kupata ushindi kwa goli moja, kwamba nakule watacheza ndivyo kama walivyocheza huku. Naamini hususan unapokuwa nyumbani lazima utumie na fursa nzuri, na kama watakuwa wana fursa kupata mashabiki ambao watatazama mchezo huo, basi watakuwa wanajivunia kuwa na mchezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mgumu, ila kama Yanga wakienda kwa kucheza mpira bila nongo yote, wakienda kwa kuheshimu mchezo, kila mchezaji akawa ana matumaini na kuwa na ile hari kwamba lazima aonyeshe tofauti, lazima apambanie ili mradi tu Yanga iweze kupindua matokeo. Lote linawezekana, cha msingi tu uchezaji wa mchezaji mmoja, tunasema ubunifu na unyumbulifu.
Kwenye rekodi yao katika michezo mitano wamepata sare moja tu walipocheza Rivers na Akwa United. Lakini katika michezo hiyo mitano, michezo mitatu wameruhusu, mchezo mmoja hawajaruhusu, na wamecheza mchezo wa kirafiki na Enyimba nafikiri jana.
Yeah, hapo jana walikuwa na mechi na Enyimba na wamefanikiwa kushinda magoli 2-0. Kwa hiyo unaiona ni timu nzuri, ni timu ambayo imejiandaa kwa kila kitu, lakini kwa upande wangu mimi ninachoamini kwamba kama Yanga watakuwa wameenda wako vizuri na wamejiandaa kiutimamu wa mwili. Mimi naamini hata wakiwa katika 80% au 90% wana uwezo wa kubadilisha matokeo, kwa sababu tunachokiangalia ni kuangalia Yanga anasonga mbele, kwa sababu Yanga ana muda mrefu sana hajashiriki hii michuano. Kwa hiyo unajua unapochukua muda mrefu na unaporudi unakuwa kama mgeni, kwa sababu mashindano unayakuta kuna watu ambao mashindano tayari unakuta wameyazoea. Kwa hiyo mimi ninachoamini Yanga anaweza akacompete na akapata matokeo, japokuwa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wale wanachoamini kuna mchezaji wa 12 kama ulivyosikia kwamba wamepata ruhusa ya kuingiza mashabiki uwanjani. Kwa hiyo wana nafasi kubwa, lakini kikubwa mimi ninachoamini Yanga ana uwezo wa compete na akapata matokeo.
Sawa bwana, kila la heri kesho saa 12 Yanga na Rivers United kule nchini Nigeria. Bwana Azam wao wako dimbani leo dhidi ya Horseed FC. Mchezo wa kombe la shirikisho. Mchezo wa kwanza walishinda magoli 3-1. Kwanza tumsikilize Vivia Bahati ambaye ni kocha msaidizi wa
Ni mechi ambayo Azam wanahitaji kuimaliza mapema kwa sababu hawa Hosi ni timu ambayo inaonekana ni stubborn kama tulivyoshuhudia mchezo wa kwanza, kwa sababu katika dakika 30 za mwanzoni walijaribu sana kuwa push Azam, kitu ambacho kilikuwa kama surprise kwa sababu katika mazingira tu ya kawaida hawa wanatokea Somalia na timu zao ambazo zinatokea huko sio timu zenye nguvu sana ambazo zinaweza zikaja zikacompete na timu ambazo zinatokea katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambao kuna timu ambazo zinafanya vizuri kiuwezo kuliko wao. Sasa waliwa surprise Azam kwa kujaribu kuwa push na wakajaribu kupata matokeo ndani ya dakika 30, wakawa wanaongoza goli moja. Sasa Azam nafikiri mwalimu wao George Lwandamina pamoja na Vivian Bahati sidhani kama watataka ile hali iweze kujirudia kwa sababu wanaonekana kabisa kwamba individually kuna wachezaji wenye quality ya kuweza kuwapa matokeo na ni kitu ambacho lazima Azam watakuwa na hofu kidogo, lakini uzuri wanacheza pale pale Chamazi Complex, mahali ambapo wamepazoea, ni nyumbani. Haiwezi ikawa na feeling tofauti kwamba hawa japokuwa watakuwa ni wenyeji. Nafikiri Azam ndo watajihisi wenyeji zaidi kwa sababu ni uwanja ambao wameuzoea, na naamini kwa uwezo walionao wachezaji ambao ubora wa usajili wa kina Idris Mbombo, nafikiri wana nafasi kubwa sana kuendeleza pale ambapo waliishia kwenye mchezo wa kwanza, na pengine leo hii tunaweza tukashuhudia labda na zaidi hata magoli ambao waliyapata kwenye mechi ya kwanza kama wataongeza umakini na kufocus zaidi ili waweze kufanikiwa kuweza kusonga mbele, kwa sababu kuna hali tu ya kawaida ambayo inaweza ikatokea kwamba kuongoza kwenda na uongozi wa magoli matatu Mnaweza mkarelax, lakini sidhani kama mwalimu George Lwandamina na uzoefu wake anaweza karuhusu hicho kiweze kutokea kwa wachezaji wake.
Namna walivyoanza mechi iliyopita waliruhusu wakafungwa mapema, lakini baadaye wakatulia, ingawa pressure zilikuwa zishaanza kupanda kwa baadhi ya mashabiki kwamba sasa Azam anaenda kufa nyumbani na timu kutoka Somalia kwa mara ya kwanza kwa timu kutoka Tanzania.
Ya, unajua unapo kwenye mechi yoyote mchezo huaga tunauangalia ndani ya dakika 15 za mwanzo na dakika 15 za katikati na za mwisho. Na hii Azam waliruhusu goli la mapema ambalo liliwashtua watu wengi na kuamini sasa Azam ndio bye bye, kwa sababu Azam amekuwa hana matokeo mazuri katika hizi mechi hasa za kimataifa. Na ulikuwa ukiangalia kikosi kile cha Holstein ni kikosi ambacho kimejengwa na vijana wengi sana wa kuanzia miaka 19 mpaka miaka 27. Kwa hiyo unaona ni vijana ambao wanaweza wakapambana vizuri uwanjani, lakini kwa Azam ni mimi ninachoona ni timu ambayo ina uzoefu, lakini hata ukiangalia ligi yetu ya ndani huwezi ukaifananisha na ligi ya Somalia, kwa sababu ligi yetu ni moja ya ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo mimi ninachoamini Azam ni timu nzuri na leo inaweza ikapata matokeo zaidi ya yale ambao waliweza kuyapata, kwa sababu waliangalia wale Horseed katika mechi yao ya kwanza jinsi wanavyocheza. So George Lwandamina ana nafasi kubwa sana ya kuiongoza Azam kuweza kupita katika hii hatua ya kwanza ya awali.
Na biashara,
Sana kukabiliana na haya kwa kupeleka viongozi wawili. Alitangulia CEO Senzo Mazingisa, alitangulia kuandaa mazingira endapo kama hali hii ambayo imetokea jana ingeweza kutokea, na ndio kitu ambacho kimejitokeza jana, tumeshuhudia. Nafikiri Yanga washajiandaa kisaikolojia, sasa ni kama kuna distraction zozote ambazo zinaweza zikawavuruga katika maandalizi yao ya mchezo siku ya Jumapili.
lakini tunaangaliaje mchezo wenyewe? Na inataja kwamba Rivers bado kuna wachezaji kama wanne hivi wako nchini bado.
Na mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu hususani kwa timu zote, ingawa Rivers wana asilimia 50 wameshatanguliza, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu hususani kwa upande wa Yanga. Yanga kama wakiingia wanaenda kwa presha zote, wasipoheshimu Rivers kama timu ambayo wameshaiona, basi watakwenda kuaibika. Lakini vile vile Rivers sio kwamba wataibeza sana Yanga kwa sababu wamekuja kupata ushindi kwa goli moja, kwamba nakula watacheza ndivyo kama walivyocheza huku. Naamini hususan unapokuwa nyumbani lazima utumie na fursa nzuri, na kama watakuwa na wana fursa kupata mashabiki ambao watatazama mchezo huo, basi watakuwa wanajivunia kuwa na mchezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mgumu, ila kama Yanga wakienda kwa kucheza mpira bila nongo yote, wakienda kwa kuheshimu mchezo, kila mchezaji akawa ana matumaini na kuwa na ile hari kwamba lazima aonyeshe tofauti, lazima apambanie ili mradi tu Yanga iweze kupindua matokeo. Lote linawezekana, cha msingi tu uchezaji wa mchezaji mmoja, tunasema ubunifu na unyumbulifu.